Chanjo ni maisha.
Kwa mikono miwili na kwa heshima ya mkurugenzi.
Asante sana. Asante sana. Asante sana kwa msafara wenu wote.
Uihesabie iko 200,000 hiyo.
Kweli nasema hususan waendelee kufanya hivyo kwa sababu tuna matatizo, tuna wagonjwa, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa tusaidiane. Fedha niliyopata nitanunua hata kuku 6 tu nianze kufuga.
Sisi kama ofisi ya mtendaji tutaendelea kusimamia, serikali ya mtaa tutaendelea kusimamia kile ambacho alikiomba atekeleze kama alivyoomba. Na sisi tutawasiliana na afisa kilimo pamoja na afisa mifugo wa kata ili aweze kuja kumpa utaalamu zaidi ni namna gani ya ufugaji ili kuweza kufuga kisasa kwa kupitia wataalamu ambao tunao ngazi ya kata. Kwa sisi tutaendelea kusimamia, ila tunaomba wito kwamba hata sehemu nyingine wote tujue kwamba TASAF haipo kwa ajili ya wazee, ni kwa ajili ya kaya duni. Na tunatakiwa tufanye kwamba wafanye kazi, zile fedha wanazozipata iweze kufanyia kazi, kwa sababu kuna siku ambako anaweza katolewa au mradi ukaisha akaendeleza ile miradi ambayo aliifanyia kazi.
Tumepata Mzee Chaula ofisini kwetu, kwa maana ofisi ya mkurugenzi, akawa amekuja kuelezea changamoto yake. Kwa pamoja na mkurugenzi tulimsikiliza, na mkurugenzi pia alituagiza kama timu tuje nyumbani kwake tuone mazingira halisi, lakini tumsikilize yeye mwenyewe hitaji lake. Naamini wenzangu walikuja wakamsikiliza na wakatoa mrejesho kwa mkurugenzi kwa lile hitaji ambalo alikuwa yeye ameomba kwa mkurugenzi kwa msaada. Kwa hiyo mkurugenzi amefanya hivyo, na sisi hapa leo ametutuma kama wawakilishi. Mzee Chaula aliomba kwa mkurugenzi kiasi cha shilingi 200,000 na mkurugenzi ametekeleza kwa vitendo. Tumekuja nayo hiyo pesa hapa. Hivyo kama alivyosema mwenzangu, ataikabidhi kwa mwenyekiti, alafu then atakabidhiwa Mzee Chaula kwa kama mahitaji yake alivyosema. Alizungumza kwamba anahitaji kwa ajili ya shughuli za kilimo, kwa maana ya kununua mbolea, lakini pia anahitaji kwa ajili ya kufanya shughuli za ufugaji. Kwa hiyo na sisi kama timu ya mkurugenzi tunaomba viongozi wote wa mtaa tuliopo tusimamie hiyo kazi, ifanye kile kitu ambacho yeye amehitaji au amekusudia ili iweze kumkwamua kutoka kwenye changamoto mbalimbali anazokutana nazo kwenye maisha. Kwa hiyo tunaomba hiyo pesa itumike kama ombi lake kwa mkurugenzi, isiwe vinginevyo. Asante.